Wadau wa Tech Access with MashuBaby. Karibu kwenye chaneli hii itakayokuwa ikiwaletea masuala mbalimbali ya kiteknolojia. Mtakuwa nami malkia wenu MashuBaby. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Safari ya Mashukura Habibu Kabogi kiteknolojia. Mimi Mashukura ni mtoto wa kwanza wa Mzee Habibu Kabogi, Mtanzania wa kike asiyeona kabisa. Nilizaliwa mwaka 1988 katika kituo cha afya cha Kaigara kilichoko mkoani Kagera, wilayani Muleba, tarafa ya Izigo, kata ya Kikuku, kijiji cha Kikuku, kitongoji cha Bugeye. Kwa sasa ninafundisha katika shule ya msingi Kaigara iliyoko halmashauri ya wilaya ya Muleba, mkoani Kagera, huku nikisoma shahada ya uzamili ya uongozi na utawala katika elimu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni mwalimu wa elimu maalum na pia nina ujuzi wa kompyuta, sikanu, smartphone na teknolojia saidizi kwa watu wasioona nilioupata kwa mbinde kweli. Je, mpendwa rafiki yangu unayefuatilia simulizi hii, ungependa kufahamu zaidi juu ya safari yangu kiteknolojia? Basi, fuatana nami. Mwaka mmoja baada ya kuzaliwa kwangu, kuliibuka magonjwa lishe kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wilayani Muleba. Magonjwa lishe hayo yaliwaangamiza na kuwaachia ulemavu watoto wengi waliozaliwa wakati huo. Nami, nikiwa mtoto wa umri wa mwaka mmoja na nusu hivi, nilikumbwa na magonjwa lishe hayo, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwani magonjwa lishe hayo hayakuniangamiza, bali yaliniachia ulemavu wa macho na kunifanya niwe mtu asiyeona kabisa hadi leo. Magonjwa lishe hayo yalisababisha kuharibika kwa retina mbili zilizoko ndani ya macho yangu. Unajiuliza kwamba retina ni nini? Tuifananishe retina na kamera. Kazi yake ni kupiga picha na kutengeneza taswira ya kile kilichoonwa. Taswira hiyo husafirishwa kupitia neva za fahamu kwenda kwenye ubongo ili ikatafsiriwe. Kuharibika huko kwa retina kumesababisha niache kuona kabisa kuanzia kipindi hicho mpaka hivi leo. Hata hivyo, sijutii kwa hali hii ya kutokuona niliyo nayo. Je, unajiuliza kwa nini sijutii? Tega sikio nikueleze. Kuugua kwangu kulianza siku moja asubuhi. Siku hiyo nilikuwa nyumbani nikinywa uji. Wakati naendelea kunywa uji, nikajikuta ghafla naanguka puu chini. Na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Nililia sana. Wazazi wangu waliniamsha, wakanibeba na kunikimbiza kituo cha afya cha Kaigara baada ya hali hiyo kutokea. Nilipofikishwa kituoni hapo, nililazwa kwa muda wa siku nyingi nikiwa nimepoteza fahamu. Kuanzia hapo, nilikuwa nikishambuliwa na magonjwa tofauti tofauti kiasi kwamba haikuwa rahisi kwa matabibu kugundua kuwa ninasumbuliwa na magonjwa lishe. Magonjwa hayo yalisababisha nywele kunyonyoka, meno kuongoka, kukosa hamu ya kunyonya na mwili kunyong'onyea. Yaani, magonjwa yale yalinidhoofisha kweli. Kutoka mtoto mdogo aliyekuwa akikimbia na kurudi kwenye hatua za nyuma za ukuaji hadi kuwa sawa na mtoto mchanga anayekalishwa kwenye beseni akifundishwa kukaa. Magonjwa hayo yalinisumbua sana kwa muda wa miaka 3 mfululizo bila matabibu kugundua kinachonisumbua. Ndani ya kipindi hicho, zilijitokeza athari hasi zilizosababishwa na magonjwa hayo ndani ya macho yangu. Kulitengenezwa uvimbe ndani ya macho yangu kiasi cha kufanya macho kuning'inia, kutokwa na machozi na kutiririkwa usaha mwingi usiopimika. Kwa kweli, niliteseka sana kwa maumivu makali yaliyojitokeza ndani ya macho yangu. Matokeo yake, uoni ulikuwa ukitoweka taratibu taratibu. Wazazi wangu walinipeleka hospitali tofauti tofauti wilayani Muleba ili kukwamua hali yangu ya uoni na kutibu magonjwa yaliyokuwa yakinisumbua. Moja ya hospitali hizo ni hospitali ya macho Ndorage nilipopelekwa mwaka 1992. Nilipofikishwa hospitalini hapo, Tabibu bingwa wa macho aliyapima macho yangu na akagundua kitu ambacho hakikuwahi kugunduliwa na madaktari wengine katika hospitali nyingine. Baada ya vipimo kadhaa, akawaambia wazazi wangu kuwa, nimegundua kuwa macho ya mtoto huyu yameharibika kiasi kwamba hayaoni kabisa na hayatakuja kuona tena hata kwa matibabu mengine ya ziada. Hali hiyo ya kutokuona kwake imesababishwa na upungufu wa vitamini A ambayo hufanya kazi ya kustawisha retina. Na pia akawashauri kuwa zawadi kubwa mnazotakiwa kumpa mtoto huyu ni upendo na elimu. Wazazi wangu walipokea taarifa ya hali ya kutokuona kwangu kwa mshituko mkubwa, kwani hawakuwahi kumwona mtu asiyeona hapo kabla. Hawakuwahi kudhani kuwa hali hiyo ya kutokuona itampata mtoto wao wa kwanza waliyempenda sana, Mashukura. Wazazi wangu walihuzunika sana. Walidhani kuwa huo ndio mwisho wa maisha ya mwana wao mpendwa. Walijiuliza kuwa mwanetu ataishije angali haoni kabisa. Kweli mwanetu atatambaa, atatembea, atacheza, atasoma, atajitegemea, atajumuika na watu wengine, ataweza kufanya kazi, atakuwa na familia yake na kufanikiwa katika maisha kama watu wengine wanaona. Lakini basi yote heri. Tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Baada ya taarifa hiyo, tabibu huyo alinifanyia upasuaji wa macho ili kuondoa usaha uliokuwa ndani ya macho yangu. Upasuaji huo ulisababisha jicho langu moja la kushoto kunywea na kubaki likiwa dogo hadi leo. Baada ya hapo, wazazi wangu walinirudisha nyumbani ili kuendelea na maisha. Mwaka huo huo wa 1992, shangazi yangu anayeishi jijini Dar es Salaam aliwaomba wazazi wangu anichukue ili aende akaishi nami. Wazazi wangu walikubali. Baada ya ruhusa hiyo, shangazi na mimi tulianza safari ya kwenda Dar es Salaam, nyumbani kwake, Ilala Bungoni. Safari hiyo ilichukua muda mrefu wa masaa 24 hivi mkiwa mmepanda basi. Baada ya kufika nyumbani kwake, shangazi yangu hakunibagua. Alinilea vizuri sana kama watoto wake wengine wanaoona. Alinifundisha stadi nyingi za maisha ambazo zinanisaidia kuishi kwa kujitegemea mpaka leo. Hatimaye, shangazi yangu aliamua kunipeleka kwa matabibu mabingwa wa kizungu wa macho ili kuona kama wangeweza kurudisha uoni wangu. Kwa bahati mbaya, pamoja na juhudi kubwa za makusudi zilizofanywa na madaktari wale, ilishindikana kabisa kurudisha uoni wangu. Baada ya vipimo vingi, madaktari hao pia walikuja na jibu kuwa macho ya mtoto huyu hayatakuja kuona tena. Baada ya majibu hayo ya kusikitisha, walimpa ushauri elekezi wa namna ya kuishi na mtoto asiyeona kabisa. Katika hili, ninapenda kumshukuru sana shangazi yangu aliyechukua jukumu la kunilea na kufanya juhudi zaidi za kutaka kurudisha uoni wangu. Ijapokuwa ilishindikana kurudisha uoni wangu hata ule wa awali, maisha yaliendelea kama kawaida. Shangazi yangu hakukata tamaa. Aliendelea kunilea bila ubaguzi kama anavyowalea watoto wake wanaoona. Pale alipotaka ushauri, aliwafuata wataalamu mbalimbali waliompa ushauri elekezi na mafunzo mbalimbali ya malezi jumuishi. Miongoni mwa mambo aliyoshauriwa ni kunipeleka shule. Baada ya muda mfupi, shangazi yangu alitekeleza ushauri huo kwa kunipeleka shule ya awali ya Msimbazi ambako nilijumuika na wanafunzi wenzangu wanaoona. Hadi kufikia mwaka 1995, wazazi wangu walikuwa wamenimisi sana kwa kuwa niliishi mbali nao kwa muda mrefu. Miaka 3. Walinimisi kweli mwana wao wa kwanza. Hivyo, wakampigia simu shangazi yangu wakimwomba anirudishe nyumbani Kikuku ili nikaishi nao tena. Baada ya simu nyingi kupigwa, hatimaye shangazi yangu aliamua kunirudisha nyumbani Kikuku. Nilipofika nyumbani, shangazi yangu akawaelekeza wazazi wangu namna ya kunilea na kuishi nami kijumuishi. Wazazi wangu nao walinilea vizuri sana kwa ulinzi mkubwa, wakihakikisha kuwa sidhuriwi na kitu au mtu yeyote.
Pamoja na malezi yao mazuri, ndugu na marafiki wa wazazi wangu waliwakatisha tamaa ya kunilea. Hali hiyo ni ya kawaida sana katika jamii yetu na hutokea kwa sababu ya mitazamo hasi walio nayo wanajamii juu ya mtu asiyeona au mwenye ulemavu kwa ujumla. Katika jamii yetu, mtu asiyeona huonekana kuwa ni mzigo, balaa, mkosi, laana na asiye na thamani kama watu wengine wasio na ulemavu. Wazazi wangu hawakufa moyo kwa maneno na mitazamo hasi ya wanajamii hao. Walinipambania binti yao mpaka kikaeleweka. Wazazi wangu waliweza kunilinda dhidi ya wadhalimu wote waliojaribu kuninyanyasa kwa sababu ya hali yangu ya kutokuona na kuwa mtoto wa kike. Kutokana na upendo na ulinzi kutoka kwao, ndiyo maana leo hii niko salama nikiandika waraka huu. Kwa kuwa nilipokuwa Dar es Salaam nilikuwa tayari nimekwishaanza shule ya awali. Nilipofika nyumbani, wazazi wangu walinipeleka kuendelea na masomo ya awali katika shule ya awali ya Kikuku. Katika shule hiyo pia, nilisoma na wanafunzi wenzangu wanaoona. Hapa, ninapenda kuwashukuru baadhi ya wanafunzi wenzangu waliokuwa wakinishika mkono ili twende wote shuleni na kunihudumia pale nilipohitaji msaada. Pia, shukrani zangu za dhati ziwafikie walimu wangu wa shule ya awali Kikuku kwa kipindi hicho, waliokubali kunipokea bila kujali kutokuona kwangu. Baadhi ya wanajamii waliwabeza wazazi wangu kwa uamuzi wao wa kunipeleka shule. Waliwaambia kuwa kumpeleka mtoto asiyeona shule ni kupoteza muda na fedha bure. Walidhani kuwa sitaweza kusoma kutokana na hali yangu ya kutokuona kabisa. Hata hivyo, wazazi wangu hawakujali maneno hasi ya wanajamii hao, bali waliendelea kunipigania binti yao na kunipenda kwa moyo wa dhati. Kwa kuwa shule ya msingi Kikuku haikuwa miongoni mwa shule zilizorasmishwa kupokea wanafunzi wenye ulemavu, wazazi wangu walilazimika kunitafutia shule nyingine yenye uwezo wa kunipokea. Wazazi wangu walihangaika huku na kule, shule hadi shule, hadi walipogundua kuwepo kwa shule moja ya bweni yenye uwezo wa kupokea wanafunzi wenye ulemavu wakiwemo wasioona. Hatimaye, mwaka 1997, wazazi wangu walinipeleka kujiunga na shule ya msingi Mugeza Mseto iliyoko wilayani Bukoba mkoani Kagera ili kuanza elimu ya msingi. Niliendelea kupiga kitabu hadi pale nilipomaliza kwa mafanikio makubwa elimu hiyo ya msingi mwaka 2003. Baada ya hapo, mwaka 2004, nilijiunga na shule ya sekondari ya Tabora wasichana ili kusoma elimu ya sekondari na nikamaliza elimu hiyo mwaka 2007. Kisha nikajiunga na vyuo vya ualimu viwili kwa nyakati tofauti tofauti, nikianzia chuo cha ualimu Katoke ili kusomea ualimu wa shule za msingi mwaka 2008. Nilisoma katika chuo hicho nikiwa mwanafunzi asiyeona peke yangu. Lakini uongozi wa chuo na wanafunzi wenzangu walinijali sana na kuishi nami kijumuishi hadi pale nilipohitimu elimu hiyo mwaka 2010. Baada ya kuhitimu elimu hiyo, niliajiriwa mwaka huo huo na kufanya kazi katika shule ya msingi Kagondo B, na baadaye mwaka 2015 nikahamia shule ya msingi Kaigara ninakofanyia kazi mpaka sasa. Miaka mitatu baadaye, nilikwenda kujiunga na chuo cha walimu Patandi kilichoko mkoani Arusha ili kusomea walimu wa elimu maalum na nikahitimu elimu hiyo mwaka 2015. Mwaka huo huo, nilijiunga na chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa kilichoko mkoani Tanga ili kusomea shahada ya kwanza ya elimu maalum. Nilisoma katika shule na vyuo vyote hivyo nikiwa sioni kabisa, na Mwenyezi Mungu alinijalia na nikawa ninafanya vizuri kitaaluma pamoja na ulemavu wangu wa kutokuona. Nikiwa kwenye taasisi hizo za kielimu, nilipitia changamoto nyingi. Kwa mfano, nilijifunza katika mazingira yasiyo rafiki na yasiyo na vifaa vya kujifunzia kama vile Perkins Brailler, mashine ya kuandikia maandishi ya Braille kwa watu wasioona, typewriter, karatasi za Braille na vitabu vya kutosha vya Braille.
Fikiria mazingira ambayo mwanafunzi asiyeona anapewa karatasi 10 tu za breli ili aandikie nukuu zake za masomo zaidi ya 7 kwa muhula wote. Inawezekanaje? Ni taabu tupu. Ili kukabiliana na changamoto hizo, ilinibidi nitengeneze urafiki na wanafunzi wachache wanaoona walio tayari kunisaidia katika kazi za kitaaluma, watakaokuwa wakinisomea vitabu mbalimbali vyenye maandishi ya wino na nukuu wanazoandika darasani kwenye daftari zao ili nizihifadhi kichwani. Ili kufanya majaribio, mazoezi na mitihani, nilikuwa nikiandika kwa kutumia sindano ya kuandikia maandishi ya breli inayoitwa kwa Kiingereza stylus, nikichoma-choma kwenye kibao kidogo kinachoingizwa karatasi ya breli katikati yake kinachoitwa kwa Kiingereza slate au A4 frame. Na kwa bahati mbaya, mitazamo hasi ya wanajamii iliendelea hata katika baadhi ya taasisi hizo za kielimu nilizopitia. Kuna baadhi ya walimu walinikatisha tamaa ya kujifunza, wakiniambia kuwa sitafaulu mitihani kamwe kwani wanafunzi wasioona ni watu wa kupata alama ya 0 daima. Nakumbuka siku moja asubuhi, tukiwa mstarini, mkuu wa shule katika moja ya shule nilizopitia alitangaza mbele ya walimu na wanafunzi wote kuwa wanafunzi wasioona wamekuja hapa kukua tu, kwani hawawezi kusoma. Matamshi yake hayo yalizidisha maradufu dharau na unyanyasaji kwa wanafunzi wasioona kutoka kwa baadhi ya walimu na wanafunzi wanaoona. Hata hivyo, baadhi ya walimu wachache walinitia moyo kwa kuniambia kuwa kujifunza hakujali ulemavu na kuwa nina uwezo mkubwa kiakili hata kuliko hao wanafunzi wanaoona wanaosifiwa sana. Hapa napenda kuwashukuru walimu hawa walionitia moyo wa kuendelea kujifunza kwa kuwa walinionyesha njia ya mafanikio. Ushauri wao umenifanya nifanikiwe kielimu hadi kufikia elimu ya juu, kwani kwa sasa nipo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikisomea shahada ya uzamili ya uongozi na utawala katika elimu tangu mwaka 2020. Sambamba na mafanikio yangu kielimu, rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza kwa sasa, ngoja nikusimulie safari yangu kiteknolojia. Kuwa mvumilivu, usichoke kusikiliza utamu wa safari yangu. Endelea kutega sikio, utajifunza mengi yenye kushangaza kutoka kwa msimuliaji wako Mashukura Habibu Kabogi. Nilikuwa mpenzi wa kusikiliza redio tangu nikiwa mdogo sana. Nawashukuru wazazi wangu kwa kutokuninyima fursa hiyo ya kusikiliza redio. Nakumbuka baba yangu alipokuwa akiondoka kwenda kwenye shughuli zake za kututafutia watoto wake mkate wetu wa kila siku, alikuwa akiniachia redio siku nzima ili nisikilize kwa sharti la kunitaka nimsimulie kilichoendelea bungeni na kwenye taarifa za habari. Kwa kuwa redio ilikuwa moyoni mwangu, sikuona tabu kwa sharti hilo. Nilisikiliza vipindi vyake na vile nilivyovipenda mimi kwa siku nzima. Na kweli, aliporudi jioni, nilimsimulia habari za bungeni na taarifa za habari kama alivyotaka. Nilikuwa napenda kufuatilia vipindi vya Twende na Wakati, Zinduka, Mama na Mwana, Cheichei Shangazi, Mashairi Redioni, Majira, kipindi cha watoto na maigizo ya Mzee Jangala. Vipindi hivyo vya redio vinakukumbusha wapi? Wakati ulipokuwa ukifanya nini? Hahahahahaha. Na kuona unacheka na kufurahi sana. Tuendelee na story. Vipindi vyote hivi vilikuwa vikitayarishwa na Radio Tanzania Dar es Salaam, yaani TBC Taifa ya sasa. Ngoja niwachekeshe kidogo hapa. Siku moja kwa bahati mbaya nilisukuma redio ikaanguka toka dirishani na kugawanyika vipande vipande. Nililia sana siku hiyo. Niliumia sana kwani niliwaza kwamba nitakikosa kipindi changu nikipendacho cha Twende na Wakati ambacho kingetangazwa usiku huo. Baba yangu aliporudi kutoka kwenye shughuli zake, alinionea huruma. Hivyo, haraka haraka, akaipeleka redio kwa fundi ili ikatengenezwe. Punde si punde, baba yangu alirudi nyumbani kutoka kwa fundi akiwa na redio inayoongea.
Nilifurahi sana na usiku huo nikasikiliza kipindi hicho kama kawaida. Kwa sasa sina redio kama ile ya baba, ninaipata TBC Taifa na stesheni nyingine nyingi kwenye programu tumizi ya redio iliyosakinishwa kwenye sikanu yangu. Ila nasikitika kuwa vipindi vingi nilivyokuwa nikivipenda havipo tena. Sikuwahi kujifunza matumizi ya kompyuta na simu nilipokuwa nikisoma katika shule za awali, msingi na sekondari hadi nilipofika vyuo vya ualimu. Nilizoea kugusagusa simu ya mkononi ya baba yangu, lakini niliwaza kuwa sitoweza kujifunza matumizi ya simu kutokana na hali ya kutokuona. Kwa mara ya kwanza, nilifundishwa matumizi ya simu ya mkononi, maarufu kwa jina la kiswaswadu, na mwanafunzi mwenzangu anayeona nikiwa chuo cha walimu Katoke. Yeye ndiye alinitia moyo kuwa naweza kujifunza matumizi ya simu kwa kukariri vibonye. Hivyo, nilimwomba mwanafunzi huyo anikaririshe vibonye muhimu na anielekeze hatua za kufuata katika kubonyeza vibonye hivyo ili kupiga simu, kupokea simu, kuandika, kufowadi na kutuma ujumbe mfupi, kuwasha simu, kuzima simu, kuingiza vocha, kuangalia salio, vilevile kufanya miamala kupitia huduma ya Me to You iliyokuwa ikitolewa na kampuni ya simu ya Zain iliyoitwa hivyo kipindi hicho. Changamoto mojawapo ya viswaswadu ni kutokuwa na kisoma skrini kinachomtamkia mtu asiyeona taarifa mbalimbali zilizoko kwenye simu yake. Ehe, nimekumbuka. Ngoja niwasimulie majanga ya kiswaswadu. Siku moja yalinikuta. Nilitumiwa ujumbe mfupi wa siri. Kwa kuwa sikuweza kusoma ujumbe huo mwenyewe, ikabidi nimwombe rafiki yangu wa karibu anisomee. Alipomaliza kunisomea ujumbe huo, nilijihisi vibaya sana. Kwani ile ilitakiwa kubaki kuwa siri kati yangu na yule aliyenitumia ujumbe huo. Hii ni kwa sababu wakati namwomba anisomee ujumbe huo, sikujua kuwa ulikuwa ni ujumbe wa siri. Kuanzia siku hiyo, nikawazuia wazazi wangu, ndugu zangu na watu wangu wa karibu wasiwe wananitumia jumbe fupi. Badala yake, wawe wananipigia simu au wawe wananibipu mara mbili kama ishara ya kunijulisha kuwa wanahitaji kupigiwa. Nikiwa katika vyuo vya ualimu, nilijifunza somo la TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini somo hilo halikunisaidia kupata ujuzi wa kutumia kompyuta. Hii ni kwa sababu njia za kufundishia hazikuwa rafiki kwa mwanafunzi asiyeona. Hebu fikiria darasa lenye mchanganyiko wa wanafunzi wasioona na wanaoona, ambalo mwalimu anayeona anapokuwa akifundisha, anaandika ubaoni na kutamka kwa lugha onishi, ukitaka kuzima kompyuta, bofya hapa, ukitaka kufungua kisakuzi, bofya pale. Katika mazingira hayo ya ufundishaji, mwanafunzi asiyeona hatajifunza kitu katika somo hilo kwa kuwa haoni hapa au pale panapooneshwa na mwalimu. Wakati wanafunzi wanaona wanajifunza kompyuta kwa vitendo, Mashukura aliishia kukaa tu darasani akipapasa-papasa tubaobonye na sehemu nyingine za kompyuta. Hii ni kwa kuwa kompyuta zote darasani hazikusakinishwa kisoma skrini ambacho humwezesha mtu asiyeona kupata taarifa mbalimbali zinazoonekana kwenye skrini ya kompyuta. Hivyo, niliishia kujifunza masomo ya TEHAMA kwa nadharia tu kwa kujitahidi kukariri yote niliyofundishwa nikiwa nashirikiana vyema na wanafunzi wanaoona. Pamoja na changamoto hizo, nilifaulu vizuri mitihani yote ya TEHAMA. Pamoja na kujifunza somo la TEHAMA katika vyuo vya ualimu, bado nilikuwa na woga wa kutumia kompyuta. Nakumbuka siku moja nilitimua mbio baada ya kusikia kompyuta iliyosakinishwa kisoma skrini cha JAWS, Job Access with Speech, ikiongea sauti ya ajabu. Kisoma skrini hicho kilisakinishwa na mwalimu wetu wa TEHAMA, akijaribu kutafuta namna ya kutusaidia wanafunzi wasioona ili tuweze kujifunza kompyuta. Kuanzia siku hiyo, sikutamani tena kujumuika na wenzangu kujifunza kompyuta iliyosakinishwa kisoma skrini. Niliendelea kujifunza somo la TEHAMA kwa kukariri yale waliojifunza wanaoona.
Hata hivyo, somo hilo la TEHAMA halikuweza kusasisha uelewa wangu juu ya baadhi ya dhana za TEHAMA. Kwa mfano, hata baada ya kuhitimu somo hilo, bado nilielewa kuwa Google ni kifaa kinachounganishwa kwenye kompyuta ili kilete intaneti. Mpaka kufikia chuo kikuu mwaka wa kwanza, nilikuwa nikiwasiliana kwa kutumia maandishi ya Braille kwa kuyaandika kwa kutumia kibao na Perkins Braille. Hii ina maana kuwa kwenye taasisi zote za kielimu nilizopitia, nilifanya majaribio, mazoezi na mitihani kwa kutumia Perkins Braille au sindano ya kuandikia Braille kwenye kibao. Kwa bahati nzuri, palikuwepo na walimu wenye utaalamu wa elimu maalum waliokuwa wakifasili maandishi ya Braille kuwa ya wino ili kuwawezesha walimu wanaoona kusahihisha kazi za wanafunzi wasioona. Sikuwa na uwezo hata wa kutumia typewriter ili kuandika maandishi ya wino kama wanafunzi wasioona wengine, kwani hapakuwa na masomo ya kujifunza typewriter katika taasisi zote za kielimu nilizopitia. Hali hiyo ilinifanya nishindwe kuwasiliana vyema na watu wanaoona kwa kutumia maandishi ya wino. Ilikuwa kwamba ikiwa nataka kumwandikia barua mtu anayeona, ni lazima nimtafute rafiki yangu anayeona ili anisaidie kuandika barua hiyo kwa maandishi ya wino. Pale mwalimu alipoagiza kuwa kila mwanafunzi afanye zoezi lake kwa kutumia kompyuta, nilimtafuta mwanafunzi rafiki yangu anayeona ili anisaidie kuandika zoezi hilo kwenye kompyuta za mezani za chuo, au nikamsomee kazi yangu mtu wa stationari ili aiandike kwenye kompyuta. Ilikuwa ni taabu kweli. Ilikuwa ni utegemezi na utumwa uliokithiri. Hali hiyo ikanifanya nijione kuwa sio msomi na sijaelimika. Nilipoanza chuo kikuu, mwanafunzi mmoja asiyeona alijitambulisha kwetu wanafunzi wasioona wa mwaka wa kwanza kuwa yeye ana ujuzi wa kompyuta na teknolojia saidizi kwa watu wasioona. Vilevile akaonyesha utayari wake wa kutufundisha. Ujuzi wake ulinifungua akili na kuanza kuona kuwa ikiwa yeye kama mtu asiyeona ana ujuzi huo, basi hata mimi kumbe kama mtu asiyeona ninaweza kujifunza ujuzi huo kama yeye. Hapo ndipo nilipoondoa woga na kuanza kupiga mbio za kujifunza kompyuta na teknolojia saidizi ambazo hazikuishia ukingoni. Mara baada ya utambulisho huo, nilikwenda kumwomba awe mwalimu wangu atakayenifundisha kikamilifu kompyuta na teknolojia saidizi. Nilimwambia kuwa anifundishe kompyuta kwa vitendo kama mtu asiyeona. Sikutaka anifundishe nadharia ya kompyuta kwani tayari nilikwisha jifunza nadharia ya kompyuta tangu nilipokuwa nikisoma katika vyuo vya ualimu. Mwanafunzi huyo alikubali kuwa mwalimu wangu na akaanza rasmi kunifundisha masomo hayo. Mwalimu huyo alianza kwa kunihamasisha na kunitia moyo kuwa ninaweza kutumia kompyuta kama yeye pamoja na hali yangu ya kutokuona na kuwa mwanamke. Mwalimu huyo alinipa upendeleo wa kujifunza kwa kutumia kipakatalishi chake kilichosakinishwa programu endeshi ya toleo la 7 la Windows, Windows 7 na kisoma skrini cha NVDA Non-Visual Desktop Access. Mwalimu huyo alinipapasisha kipakatalishi chake kwa kunipitisha kwenye vibonye na milango mbalimbali ya kwenye kipakatalishi hicho. Hali hiyo ilinihamasisha sana na kunipa hamu ya kujinunulia kipakatalishi changu. Kwa kweli, kipakatalishi cha mwalimu wangu ndicho kilikuwa kipakatalishi cha kwanza kwangu kukipapasa. Nilipokuwa katika vyuo vya ualimu, niliwahi kupapasa kompyuta za mezani, desktop computers tu. Wanafunzi wenzangu waliokuwa wakimiliki vipakatalishi hawakupenda nipapase vipakatalishi vyao, wakihofia kuwa nitaviharibu na kufuta ikoni na faili. Tulipoanza masomo, mwalimu huyo aliwasha kompyuta yake na nikasikia milio ya kompyuta na NVDA inayoonyesha kuwa sasa kompyuta na kisoma skrini vimewashwa, na hapo ndipo ilipokuwa mara ya kwanza kwangu kusikia kisoma skrini cha NVDA kikiongea.
NVDA, NVDA launcher dialog license. I agree checkbox edit button Alt plus K.
Nilitamani kukimbia kwa kusikia tena sauti ile ya ajabu iliyokuwa ikitolewa na visoma skrini. Nilimweleza mwalimu kuwa nina tatizo katika kusikiliza visoma skrini, kwani huwa sielewi kile kinachotamkwa na visoma skrini, bali huwa nasikia sauti za ajabu tu. Ili kuniondolea tatizo hilo, somo lake la kwanza kunifundisha lilikuwa ni somo la usikilizaji wa kisoma skrini. Aliniambia kuwa somo hilo litanijengea uwezo wa kukisikiliza kisoma skrini na kuelewa kinatamka nini. Alisisitiza kuwa somo hilo pia litanipa uwezo wa kuelewa masomo mengine ya kompyuta yatakayofuata kwa urahisi. Ili kunifanya niweze kusikiliza na kuelewa kinachotamkwa na kisoma skrini hicho, alipunguza kasi ya utamkaji wake hadi kufikia kiwango cha 0%. Baadaye akaanza kupandisha kasi ya utamkaji kidogo kidogo kwa kadri ya uwezo wangu wa kukisikiliza na kukielewa kisoma skrini ulivyokuwa ukiongezeka. Kwa sasa, ninaweza kusikiliza vyema na kuelewa kile kinachotamkwa na kisoma skrini hadi kufikia kasi ya kiwango cha 30% na zaidi. Baada ya somo la usikilizaji wa kisoma skrini, alinifundisha masomo mengine ya kompyuta kama vile namna ya kutumia baobonye, kupanga vidole kwenye baobonye, kuwasha na kuzima kompyuta, na jinsi ya kurambaza kwenye kompyuta iliyosakinishwa programu endeshi ya Windows toleo la 7, Windows 7, na kurambaza menyu ya kisoma skrini cha NVDA. Alinifundisha pia jinsi ya kutumia programu tumizi kama vile programu andishi ya Microsoft Word, programu tumizi ya kuchezea muziki inayoitwa VLC Media Player, vilevile kutumia visakuzi vinavyoitwa Firefox na Internet Explorer ili kufikia tovuti na barua pepe. Kwa kuwa sikuwa na akaunti ya barua pepe mpaka wakati huo, mwalimu wangu alimwomba mhadhiri mmoja anayeona aliyekuwa rafiki yake ili anitengeneze akaunti yangu ya Gmail inayoitwa mash.habibu@gmail.com. Nampa trilioni za asante nyingi mwalimu huyo kwa kunisaidia kufungua akaunti hiyo kwa kushirikiana na rafiki yake, kwani ninaitumia akaunti hiyo mpaka leo. Hiyo ndiyo akaunti yangu kuu niliyoingiza kwenye Sikanu ili kupata huduma mbalimbali za Google kama vile Play Store, YouTube na Gmail. Mwaka 2016, niliwekeza shilingi zangu takribani 700,000 za Kitanzania kwa lengo la kununulia kipakatalishi. Ndiposa nikamwomba mwalimu huyo aninunulie kipakatalishi kinachofanana na aina ya kipakatalishi chake. Nilitaka aninunulie kipakatalishi cha aina hiyo kwa sababu ndicho kipakatalishi nilichokuwa na uzoefu nacho mpaka wakati huo. Mwalimu huyo aliifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa na akaninunulia kipakatalishi cha aina ya Dell kilichosakinishwa programu endeshi ya Windows toleo la 7. Ili kuweka ufikivu kwenye kompyuta hiyo, mwalimu huyo alisakinisha kisoma skrini cha NVDA kwenye kipakatalishi changu. Nilitumia kipakatalishi hicho kwa muda wa miaka 3 hadi pale kilipoharibika kwa kuungua madhabodi. Pamoja na kuharibika kwake, nimekihifadhi kama kumbukumbu. Baadaye, nilinunua modem yangu ya Airtel kwa shilingi za Kitanzania 45,000 ili niwe na uwezo wa kuunganisha kompyuta yangu na intaneti. Modem hiyo ilinifaa kwa mengi jamani. Mbali na kuitumia kwenye intaneti, niliitumia kama njia ya kusomea jumbe fupi za maandishi nilizotumiwa kwenye simu. Hivyo niliweza kusogoa na watu wangu wa karibu kwa uhuru bila kumtegemea mtu au kumwaga siri zangu nje. Modem hiyo ninayo mpaka leo na inafanya kazi kama kawaida kwenye kompyuta yangu ya Dell niliyoinunua Marekani iliyosakinishwa programu endeshi ya Windows toleo la 10. Tangu niliponunua kipakatalishi changu, niliacha kabisa kuwategemea wanafunzi wenzangu au watu wa stationari waniandikie kazi zangu. Niliweza kuandika mwenyewe mazoezi na majaribio kwa kutumia programu andishi ya Microsoft Word, kucheza muziki kwa kutumia programu tumizi ya VLC Media Player, kutengeneza folda, kuunganisha kompyuta na intaneti, kutafuta taarifa kwenye tovuti, kusogoa kwa jumbe fupi kwa kutumia programu tumizi ya modem, kutengeneza akaunti ya Gmail, kutunga, kusoma, kujibu, kuforwadi na kutuma barua pepe, vilevile kuambatisha na kupakua faili kwenye Gmail. Nakumbuka siku moja tukiwa mwaka wa pili, mhadhiri mmoja aliamuru kuwa kila mwanafunzi atume majibu ya mazoezi yake kupitia anwani yake ya barua pepe.
Kulikuwa na imani kuwa mtu asiyeona hawezi kutengeneza mwenyewe akaunti ya Gmail mpaka ategemee jicho la mtu anayeona. Iliaminiwa kwa muda mrefu kuwa fomu ya Gmail ina captcha na vitufe vingine visivyoweza kufikiwa na mtu asiyeona. Niliweza kuvunja imani hiyo iliyotawala kwenye vichwa vya watu wasioona wa kipindi hicho kwa kuthubutu kuingia kwenye fomu ya Gmail mimi mwenyewe na kuwatengenezea akaunti za Gmail marafiki zangu wawili. Baada ya kuingia kwenye akaunti ya Gmail, nilikuta fomu ya akaunti ya Gmail ikiwa fikivu. Zile captcha na vitufe visivyofikivu viliondolewa. Hapo nawamwagia asante nyingi watu wa kampuni ya Google kwa kuendelea kufanya huduma zao kuwa fikivu hata kwa watu wasioona. Kuanzia siku hiyo na kuendelea, nilikuwa nikiwatengenezea akaunti za Gmail marafiki zangu wengi waliokuwa wakiniomba kufanya hivyo. Niliwachapia kazi zao na kuwasaidia kuzituma kwenye akaunti za Gmail nilizowatengenezea. Sio hayo tu, bali kuna wakati niliachiwa kazi za kikundi nizichape na kuzihariri. Baada ya mwalimu wangu wa kompyuta na teknolojia saidizi kumaliza chuo kikuu, aliniachia kazi ya kuwafundisha ujuzi huo wa kompyuta na teknolojia saidizi wanafunzi wenzangu wasioona. Kisha akanikabidhi kwa mtaalamu mwingine asiyeona wa kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi ambaye ni mkufunzi wa chuo cha ualimu Butimba ili aendelee kuniongezea maarifa ya kiteknolojia pale alipoishia yeye. Mwalimu huyo aliniambia kwamba ananikabidhi kwa mahiri wa wamahiri, mtaalamu wa wataalam aliyebobea kweli kweli katika kuwafundisha watu wasioona masuala ya kiteknolojia. Aliniambia kuwa mtaalamu huyo ndiye aliyemfundisha yeye, mwalimu wangu, ujuzi wa kompyuta na teknolojia saidizi. Umahiri wa mtaalamu huyo niliuona kweli, wala mwalimu wangu wa awali hakunidanganya. Kwa kuwa mtaalamu huyo aliishi mbali nami, alikuwa akinifundisha kwa njia ya simu. Ilinibidi kila siku kununua vocha inayotosha kufundishwa angalau kipindi kimoja cha saa moja kwa siku. Kwa njia ya simu, mtaalamu huyo alinifundisha namna ya kuweka CD kwenye kompyuta na kucheza faili zilizokuwemo humo, kuchoma na kurip CD kwa kutumia programu tumizi ya Windows Media Player, kusakinisha na kusakinusha programu tumizi mbalimbali kama vile NVDA, Firefox na VLC Media Player, kusakinusha programu tumizi kwenye paneli dhibiti Control Panel, kutumia programu wasilishi ya Microsoft PowerPoint, kucheza, kurudisha nyuma, kupeleka mbele, kupozi na kupakua video kwenye YouTube na mambo mengine mengi. Baadaye, mwaka 2017, niliamua kufunga safari kumfuata mtaalamu huyo chuo kikuu cha Dar es Salaam alikokuwa akisoma shahada ya uzamivu katika elimu PhD in Education. Lengo kubwa lililonipeleka kwake lilikuwa ni kujifunza programu jedwali. Nilipoonana na mtaalamu huyo mubashara, kwanza alitaka kujua ninachokijua mpaka wakati huo kuhusu kompyuta na teknolojia saidizi. Nilimwambia ninayoyajua. Baada ya kunisikiliza kwa makini, mtaalamu huyo alianza kunoa ujuzi na maarifa ya kiteknolojia niliyokuwa nikiyajua na kuniongezea ujuzi na maarifa zaidi kwa kunifundisha mambo mengi mapya. Alinifundisha namna ya kutengeneza jedwali kwenye programu andishi ya Microsoft Word, namna ya kukokotoa mahesabu kwa kutumia programu jedwali ya Microsoft Excel na kwa kutumia kikokotoo calculator cha kompyuta, na namna ya kuhariri faili sikizi kwa kutumia programu tumizi ya Goldwave. Vilevile, alinifundisha namna ya kusakinisha, kusakinusha na kurambaza programu endeshi ya Windows toleo la 10 Windows 10. Nakumbuka jinsi ilivyokuwa vigumu kuhawilisha ujuzi na maarifa kutoka kwenye kutumia programu endeshi ya Windows toleo la 7 na kwenda kwenye kutumia programu endeshi ya Windows toleo la 10. Lakini niliweza kwa ushauri elekezi kutoka kwa mtaalamu huyo. Naamini sasa haitakuwa vigumu kwangu kujifunza programu endeshi ya Windows toleo la 11 Windows 11 ninayoitumia sasa.
Baada ya mafunzo ya msingi ya kompyuta na teknolojia saidizi kuisha, nilimwomba mtaalamu huyo anifundishe jinsi ya kutumia sikanu. Nilimwomba hivyo baada ya kuvutiwa na utumiaji wake wa sikanu, kwani alikuwa tayari anatumia sikanu ya aina ya Samsung Galaxy Pocket Neo yenye programu endeshi ya Android ikiwa na kisoma skrini cha TalkBack kikiongea. Safari hii sikuogopa na kutamani kukimbia baada ya kusikia TalkBack ikiongea kama ilivyokuwa kwenye visoma skrini vya kompyuta nilipovisikia kwa mara ya kwanza. Mtaalamu huyo alikubali kunifundisha. Alianza kwa kunielimisha kuwa kwenye sikanu zilizosakinishwa programu endeshi ya Android, kuna programu tumizi inayoitwa Android Accessibility Suite au TalkBack inayowezesha sikanu kuongea na kukupa taarifa mbalimbali zilizoko kwenye sikanu yako. Pamoja na mambo mengi aliyonifundisha, nakumbuka kuwa ndiye aliyenifundisha namna ya kuzifikia programu tumizi mbalimbali kwenye sikanu kwa njia ya kuswipe na kudouble tap ili kuifungua programu tumizi husika. Baada ya kujifunza matumizi ya sikanu kikamilifu, niliamua kujinunulia sikanu ya aina ya Samsung Galaxy Grand Prime Plus iliyonigharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania 300,000. Hiyo ndiyo ilikuwa sikanu yangu ya kwanza. Baada ya kununua sikanu yangu, nilianza kujifunza mwenyewe kwa kurambaza maeneo mbalimbali ya sikanu hiyo na kujua matumizi ya programu tumizi nyingi kama vile phone, messages, settings, Play Store, WhatsApp, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Messenger na Google Chrome. Pale nilipokwama katika ujifunzaji nilimuuliza mtaalamu huyo, mwalimu wangu wa awali na marafiki wengine ili kunikwamua. Kwa kutumia sikanu, sasa ninaweza kupiga na kupokea simu, kuandika, kuforwadi na kutuma ujumbe mfupi, kusoma ujumbe mfupi uliotumwa, kusogoa kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, LinkedIn, Clubhouse na Telegram, kucheza muziki kwa kutumia YouTube Music na programu tumizi nyingine, kutafuta taarifa kwenye tovuti, kutengeneza akaunti ya Gmail, kutunga, kusoma, kujibu na kutuma barua pepe, vile vile, kuambatisha na kupakua faili kwenye barua pepe. Ninaweza kufanya miamala mbalimbali kama vile kutuma pesa, kutoa pesa, kuomba mikopo, kulipia bili, kununua programu tumizi na kununua kifurushi. Ninaweza kukokotoa hesabu kwa kutumia programu ya kikokotoo inayoitwa Calculator. Ninaweza kutambua fedha kwa kutumia programu tumizi ya Cashreader. Pia ninaweza kusakinisha programu tumizi za sikanu kwenye Play Store na kuzisakinusha kwenye menu ya app iliyoko kwenye programu tumizi ya Settings. Niliweza mwenyewe kusakinisha programu tumizi ya Skype kwenye sikanu na kutengeneza utambulisho wa Skype, Skype ID yangu mwenyewe bila msaada wa mtu yeyote. Skype ID yangu ni mashu.habibu. Yaani, unaweza kusema kwa kifupi kuwa ninayoyaweza kwenye kompyuta ndiyo ninayoyaweza kwenye sikanu. Mtaalamu huyo alinishauri kuongeza maarifa mengine ya kompyuta na teknolojia saidizi kupitia taasisi ya Hadley kwa watu wasioona, Hadley Institute for the Blind and Visually Impaired. Nilikubali ushauri huo na kujiunga na taasisi hiyo mara moja. Kupitia taasisi hiyo, nilijifunza ujuzi wa kutaipu na baobonye, typing and keyboarding skills, misingi ya intaneti, internet essentials, kutumia mitandao ya kijamii, using social media, kutumia programu jedwali, using Excel, misingi ya kutokuona, blindness basics, kujiimarisha juu ya kivunge chako cha teknolojia saidizi, developing your technology toolkit, na ujuzi wa kusikiliza visoma skrini, screen reader listening skills. Kwa kweli, ujuzi wa kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi umeniondoa kwenye ulimwengu wa giza nene na kunifanya mimi nisiyeona nione. Hapa kipekee, ninapenda kuwapa shukrani zangu za dhati wataalam hawa mahiri kwani ndio walionipa misingi mikuu ya awali ya ujuzi huu wa kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi. Misingi hiyo ndiyo iliyonipa uthubutu wa kuanza kujiendeleza mimi mwenyewe kwa nguvu na juhudi kubwa kupitia intaneti na kuwauliza marafiki zangu wenye ujuzi huo pale nilipokwama.
Kwa mfano, niliweza kujifunza mimi mwenyewe namna ya kutengeneza akaunti za mitandao ya kijamii kwenye kompyuta na sikanu, kuseti upya programu endeshi za Android na Windows, kufanya mikutano kwa kutumia Zoom au Clubhouse, vilevile kupakia na kupakua vitu kwenye tovuti na mitandao ya kijamii. Mpaka sasa, ninamiliki vifaa mbalimbali vya kiteknolojia ikiwemo kompyuta ya aina ya Dell, sikanu ya aina ya Samsung Galaxy A32, digital voice recorder, baubonye liso waya, diski kuu ya nje, mlango wa nje wa CD, spika iso waya, hediseti na baubonye la waya. Ninatumia vifaa hivi kila siku ya maisha yangu iendayo kwa Mungu. Ujuzi wangu wa kiteknolojia umenijengea heshima vyuo vikuu, katika jamii na katika kazi yangu ya ualimu. Nakumbuka namna nilivyokuwa nikikesha ili kutafutatua matatizo mbalimbali yaliyozisibu kompyuta za wanafunzi wenzangu chuoni. Miongoni mwa matatizo niliyoyabaini na kuyatafutatua kwenye kompyuta nyingi ni lile la kuvurugika kwa visakuzi. Tatizo hilo liliniwezesha kugundua programu tumizi inayoitwa Adware Removal Tool iliyosaidia kurekebisha visakuzi hivyo. Pia nakumbuka nilivyowahi kukesha kwa ajili ya kusakinisha programu endeshi ya Windows toleo la 10, programu tumizi ya NVDA na Microsoft Office kwenye kompyuta 10 za wanafunzi wasioona wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2018, nilialikwa na Chama cha Wasioona Tanzania, tawi la Bukoba mkoani Kagera, ili nikafanye maonesho ya kiteknolojia katika maadhimisho ya Siku ya Fimbo Nyeupe yaliyofanyika wilayani humo. Nilifanya maonesho ya matumizi ya kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi kwa mafanikio makubwa mbele ya hadhira iliyohudhuria maadhimisho hayo. Hadhira hiyo ilifurahi sana na kuamini kuwa mtu asiyeona ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko hata mtu anayeona. Mwaka huo huo, kwa kutumia kompyuta na sikanu, nilimsaidia mdogo wangu kuomba kujiunga na chuo kikuu, kuomba mkopo kwenye bodi ya mikopo na kujua chuo alichopangiwa. Pia, niliwasaidia wazazi kujua matokeo ya watoto wao waliokuwa wamehitimu elimu ya msingi kwenye tovuti ya Baraza la Mitihani. Vilevile, niliwahi kuwasaidia vijana watatu kusakinisha programu endeshi ya Windows toleo la 10 pamoja na programu tumizi kadhaa. Kwa kutumia kompyuta na sikanu, niliweza kuomba kujiunga na vyuo vikuu, kujisajili na kozi kila muhula na kujua matokeo yangu kupitia mifumo mbalimbali iliyoko mkondoni, online systems. Nilisoma nukuu za masomo zilizowekwa kwenye mfumo wa nakala laini bila kumtegemea mtu anayeona na kupakua vitabu mkondoni kwa uhuru bila kwenda stationery au internet cafe. Pia, nilitumia kompyuta kufanya majaribio, mazoezi na mitihani. Hii iliwarahisishia walimu wasiojua maandishi ya Braille katika kusahihisha kazi zangu za kitaaluma badala ya kutegemea ule mfumo wa kuwasubiri wajuzi wa maandishi hayo kuwasaidia kufasili kazi hizo. Sikanu ilinirahisishia kuwasiliana na wanafunzi wenzangu kupitia makundi mbalimbali ya WhatsApp tulipopeana taarifa kadha wa kadha za kimasomo. Pia wakati wa utafiti, nilitumia kompyuta kuandika research proposal, kuandaa vifaa vya kukusanyia data, kuchambua data, kuwasilisha data na kukamilisha ripoti. Sikanu na Digital Voice Recorder vilinisaidia kurekodi data. Nikiwa mwalimu asiyeona, ujuzi wa kiteknolojia umerahisisha ufundishaji wangu katika kituo cha kazi. Kwa mfano, nikiwa kazini, ninaweza kutengeneza maazimio na maandalio ya somo, mipango kazi, pamoja na nukuu za somo kwa kutumia kompyuta. Kompyuta na sikanu zimepunguza uhaba wa vitabu na karatasi za Braille uliokithiri katika shule yetu. Kwa vitabu ambavyo sio fikivu kwangu, huwa natumia programu tumizi ya Kibo ili kuviskani na kuvifanya kuwa fikivu. Pia kama kuna matini ambayo imeandikwa kwa lugha nisiyoielewa, kupitia Kibo, ninaweza kufasili matini hiyo kwenda katika lugha ninayoielewa. Kwa mfano, ninaweza kufasili kutoka lugha ya Kihispania na kwenda lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza.
Ikiwa kuna jambo silipati katika vitabu vya kawaida, basi hukimbilia kwenye tovuti na kutafuta jambo hilo kwenye injini tafuti ya Google. Hivyo, ile mitazamo hasi waliokuwa nayo walimu wanaoona ya kuniona mimi kama mzigo imepungua, kwani kazi nyingi za kiufundishaji ninazifanya mimi mwenyewe bila kuwategemea wao. Badala yake, nimeongeza fursa ya kubadilishana nao mawazo katika kutimiza majukumu yetu ya kila siku ili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Misingi ya kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi niliyojengewa na wataalam hao mahiri pamoja na taasisi ya Hadley iliibua kipaji kilichokuwa kimejificha ndani yangu. Misingi hiyo imenifanya niwe mtaalamu na mwalimu mahiri wa kuwafundisha watu wengine wasioona kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi. Ninaifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa kwa kuwafundisha watu mbalimbali wasioona kwa njia ya simu, mitandao ya kijamii au ana kwa ana. Nimeshawahi kufundisha wanafunzi wasioona kompyuta na teknolojia saidizi katika Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Sebastian Kolowa na katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi za Mlimani na Duse. Pia nimekuwa mhamasishaji mkubwa wa wanawake wasioona wajifunze teknolojia kwani ujuzi huu ni muhimu utakaowakomboa katika maisha yao. Kama mwanamke asiyeona, nina shauku ya kuona wanawake wenzangu wasioona wakipata ujuzi huu nilio nao. Niliwahi kuwafundisha ana kwa ana wanawake kadhaa ujuzi wa kutumia kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi. Mwaka 2019, mtaalamu wa kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi niliyemfuata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili anifundishe ujuzi huu, alianzisha kundi la WhatsApp linaloitwa Access Tech Help and Support na akaniteua kuwa admini wa kundi hilo baada ya kuridhishwa na ujuzi wangu wa kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi. Nikiwa admini wa kundi hilo, ninafanya majukumu yote ya kundi kwa kujitolea. Majukumu hayo ni kama vile kuandaa na kuwasilisha masomo, segimenti na maonesho mbinu, kujibu maswali mbalimbali yanayoulizwa na wanakundi na kudhibiti nidhamu ya kundi. Kwa kuwa kundi hilo halilali, inabidi wakati mwingine niamke usiku wa manane ili kurekodi masomo, segimenti na kujibu maswali ya wanakundi. Je, umeshawahi kujifunza kompyuta kwa kusikiliza masomo ya kompyuta niliyoyarekodi mimi katika mfumo wa faili sikizi? Kama bado, yatafute uyasikilize. Masomo hayo ni kama vile Look and Feel of the Computer, Keyboard Overview, programu andishi ya Microsoft Word, programu wasilishi ya Microsoft PowerPoint na programu tumizi ya Zoom kwa njia ya kompyuta. Je, umeshawahi kujifunza sikanu kwa kusikiliza masomo ya sikanu niliyoyarekodi katika mfumo wa faili sikizi? Kama bado, unapitwa na uhondo huo. Yatafute tafadhali ili ufurahie kujifunza namna ya kutumia programu tumizi za phone, contacts, messages na settings. Je, umeshawahi kujifunza kwa kusikiliza segimenti nilizoziandaa mimi? Segimenti hizo ni kama vile technology overlap, swali la siku na unapenda nini kati ya hivi. Je, unataka kujifunza namna ya kununua na kutumia kibo? Ikiwa ndivyo, basi wasiliana nami. Unaweza kufaidi uhondo wote huu kupitia chaneli ya YouTube niliyoianzisha hivi karibuni inayoitwa Tech Access with MashuBaby na chaneli ya YouTube ya Access Tech Help and Support. Hivi karibuni, mimi, wanafunzi wenzangu wasioona, pamoja na uongozi wa kitengo cha elimu na mahitaji maalum cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tulitembelewa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Nami nilikuwa miongoni mwa wanafunzi waliofanya maonesho mbinu juu ya matumizi ya kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wasioona. Maonesho mbinu hayo niliyofanya yaliwashangaza wageni wale na watu wote walioyatazama kwenye runinga. Nimepokea simu nyingi sana zilizonipa mrejesho juu ya maonesho mbinu hayo yaliyorushwa mubashara na TBC1.
Lakini pia, niliwahi kushinda shindano la ubunifu kupitia ujuzi wa kiteknolojia lililoandaliwa na marehemu Daktari Mengi. Mwenyezi Mungu amrehemu na amlaze mahali pema peponi. Yaani, baba yule amekufa hivi hivi na lile wazo lake la kuanzisha kiwanda cha kutengeneza sikanu hapa nchini. Nani ataliendeleza wazo lake hilo? Mimi na wewe hatujui. Shindano kama hilo la ubunifu halipo tena. Limefia kichwani mwa marehemu Mzee Mengi na hakuna wa kuliendeleza. Shindano hilo lilituinua kweli watu wenye ulemavu. Pamoja na kufa kwa shindano hilo, tusikate tamaa ya kuwa wabunifu, kwani ubunifu ndiyo habari ya mjini siku hizi. Ujuzi wa kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi ulinipaisha hadi nje ya nchi. Fursa zilianzia nchini Marekani mwaka 2019 nilipokwenda huko kuhudhuria mafunzo juu ya ajira jumuishi. Mwaka huo huo, nilisafiri kwenda Misri kujifunza juu ya masoko ya kidijitali na biashara mtandao. Na baadaye, mwaka 2021, nilikwenda Kenya ili kuhudhuria mkutano wa vijana wa Afrika wenye ulemavu kujadili juu ya ushiriki wao katika asasi za watu wenye ulemavu. Nilipokuwa katika nchi hizo, nilitumia kompyuta na sikanu kufanya kazi mbalimbali kwa kadri nilivyopangiwa. Kwa mfano, kufanyiwa usaili kwa njia ya Skype, kutengeneza miradi, kuwasilisha ripoti na kuhudhuria mikutano kwa njia ya Zoom. Pia, nilitumia kompyuta kuandika na kutuma maombi ya kuhudhuria warsha mbalimbali. Warsha ya kwanza niliyohudhuria ilikuwa ni ile ya kimataifa iliyoandaliwa na Chuo cha Kumbukumbu ya Sebastian Kolowa iliyowakusanya walimu wa elimu maalum kutoka nchi mbalimbali ili kujadili juu ya mwenendo wa elimu jumuishi na mahitaji ya watu wenye ulemavu katika nchi zao. Warsha nyingine nilizohudhuria ni zile zilizoandaliwa na AIDA, ADF, kwa kushirikiana na SHIVYAWATA, UNICEF, UNESCO na mashirika mengine ya kimataifa. Ndani ya warsha hizo, niliweza kujifunza juu ya mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu, UNCRPD, kuandika ripoti za warsha, kuandika nyaraka na kutengeneza miradi. Pia, kupitia mashirika hayo ya kimataifa, nilihudhuria mkutano wa kimataifa juu ya ulemavu, Global Disability Summit, uliofanyika Februari mwaka 2022, ambapo niliwasilisha mada juu ya ufikivu wa kiteknolojia kwa watu wenye ulemavu. Pia, Agosti 20 mwaka huo huo, nilihudhuria kongamano la kimataifa juu ya ulemavu na Uislamu, Global Conference on Disability and Islam, uliofanyika kwa njia ya Zoom. Najua nimeyachosha masikio yenu kwa kusikiliza safari yangu ndefu kiteknolojia. Tafadhali vumilia kidogo ili nihitimishe kwa shukrani, wosia na ushauri. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hali yangu ya kutokuona, kuwa mwanamke, na vikwazo vyote hivyo vilivyochangiwa na mitazamo hasi kutoka kwa wanajamii walionizunguka kila pembe, havikunikatisha tamaa kuendelea na maisha. Niliendelea kupambana na hali yangu kwa kusaidiana na wazazi wangu, ndugu, walezi, wafadhili, rafiki na watu wote wanaonitakia mema. Pili, ninawashukuru wazazi wangu wakati wowote. Ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri. Historia hii ikufundishe kuwa elimu ndiyo mkombozi katika maisha ya mtu yeyote asiyeona. Usikate tamaa katika maisha yako, kwani kukata tamaa ni dhambi kubwa unayojitendea mwenyewe na kumkosea Mwenyezi Mungu. Usichoke kujifunza. Ikamate sana elimu, uitafute elimu mpaka China. Inganganie kweli kweli, usiache iende zake bila kukuachia utuli na unyunyu wake. Kwani elimu ndiyo uhai wako. Usiangamie kwa kukosa maarifa ya kiteknolojia. Ikiwa mimi ningekata tamaa na pia ningechoka kujifunza, nisingekuwa hivi nilivyo leo. Nisingepata hata ujuzi wa kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi.
Ujuzi huu umeniinua kutoka yule mwanamke asiyeona aliyedharauliwa na jamii yake mpaka kufikia juu kuwa mwanamke shujaa asiyeona mwenye umuhimu na mchango mkubwa kwa watu wenye ulemavu na hasa wasioona wenzake na katika jamii kwa ujumla. Ngoja nikwambie kitu. Katika maisha ya kawaida ya kila siku, huwezi kumtenga mtu asiyeona na teknolojia. Kwa mfano, ili mtu asiyeona aweze kufanya kazi zake kwa ufanisi katika sekta mbalimbali za ajira, elimu, biashara, ujasiriamali na nyinginezo, ni lazima awe na ujuzi wa kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi. Ninaweza kusema kwa ujumla kwamba kompyuta na sikanu vimeniinua juu kweli. Vimenifungulia fursa, vimenipunguzia utegemezi, vimenifanya nijione msomi niliyeelimika, vimeniongezea faragha ya mambo yangu binafsi, vimenipanulia wigo wa kupata taarifa, vimeniongezea uwezo wa kujiamini, pamoja na kunisogeza karibu na jamii jumuishi. Ukitaka kuwasiliana nami, nitafute kwa kutumia namba ya simu na WhatsApp, ongeza 255753741156. Barua pepe, mash.habibu@gmail.com. Utambulisho jina la Skype, mashu.habibu. Akaunti ya Facebook, Mashukura Habibu. Akaunti ya Twitter, @MashuBaby. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwaherini. Nawapenda nyote. Tukutane tena katika masomo ya kompyuta, sikanu na teknolojia saidizi kwa watu wasioona yatakayopakiwa kwenye chaneli hii hivi punde.
Ni malkia wenu MashuBaby. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.